Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Klabu ya soka ya Simba Sports Club kupitia mitandao yake ya kijamii siku ya leo wameweza kuthibitisha kumsajili mshambuliaji mpya ambaye kwa upande mwingine atakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2024 2025, ambapo kupitia mitandao ya kijamii ya klabu ya soka ya Simba mapema siku ya leo waliweza kutujuza kwamba ifikapo saa 4 usiku basi kwa upande mwingine watakwenda kuitambulisha mashine ya kupata kwa jua. Sasa ilivyohitimu saa 4 kamili usiku, klabu ya soka ya Simba kupitia mitandao ya kijamii wameweza kuthibitisha kumsajili mshambuliaji mpya Leonel Ateba kutokea katika nchi ya Kameruni kutokana na pendekezo la kocha mkuu Fadlu Davids. Sote tunafahamu Leonel Ateba ni mchezaji ambaye amekipiga katika klabu ya soka ya USM Alger ya nchini Algeria. Mshambuliaji huyu ana umri wa miaka 25. Tunaona kwa upande mwingine ana uwezo mkubwa wa kucheza na eneo namba 10, namba 9 sambamba na kucheza winga namba 11. Leonel Ateba amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba na kuweza kufanikiwa kusaini kandarasi ya kutumikia klabu ya soka ya Simba kwa miaka miwili. Kwa hiyo kwa upande mwingine Leonel Ateba za ndani kabisa ni kwamba mshambuliaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Freddy Michael Fungafunga ambaye Simba wameweza kumtoa kwa mkopo katika klabu ya soka ya USM Al, wameweza kumtoa kwa mkopo katika klabu ya soka ya inayoshiriki ligi kuu nchini Misri Al Masry. Fahamu kwa upande mwingine Leonel Ateba raia wa Kameruni amejiunga na Simba Sports Club kwa mkataba wa miaka miwili. Simba wamelipa dola 200,000 ambazo zaidi ya milioni 542 kwa fedha za Kitanzania kukamilisha usajili wa mshambuliaji huyu ambaye kwa upande mwingine USM Alger wao pia walikuwa wakihitaji kumtumia mshambuliaji huyu, na mashabiki wengi wa USM Alger wameweza kulalamika kwa nini klabu ya USM Alger wamemuuza mshambuliaji huyu. Msimu uliopita Ateba alijiunga na USM Alger kwenye dirisha dogo la usajili kufanikiwa kucheza mechi 16 akifunga goli moja na kutoa assist 8, yani amehusika katika magoli 9 katika mechi 16 ambazo amecheza akiwa na USM Alger. USM Alger wamepata hasara ya dola 100,000 kwani wao walitumia dola 300,000 kumpata mshambuliaji huyo na Simba wao wamelipa dola 200,000. Takwimu zinaonyesha Ateba sio mfungaji sana, badala yake anapenda kuasisti kutokana na namba ambayo kwa upande mwingine alikuwa akicheza USM Alger. Tunaona USM Alger wana mshambuliaji ambaye alikuwa anamtegemea, kwa hiyo ilibidi Leonel Ateba achezeshe namba ambayo ni tofauti na eneo lake la asili, yani eneo namba 9. Leonel Ateba akiwa USM Alger amecheza zaidi eneo namba 10 ama winga namba 11. Kwa hiyo Simba kupitia Fadlu Davids waliweza kufanya assessment na kuweza kumuona mshambuliaji huyo ni miongoni mwa washambuliaji kutokea nchini ya Kameruni ambaye atakuja kufanya mambo makubwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Bwana, kama ni mshabiki wa Simba, taarifa za Simba kumtambulisha Leonel Ateba huku Freddy Michael Fungafunga akiacha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, wewe umezipokea vipi? Dondosha maoni katika eneo la comment na tutajua yasoma maoni yako.